Unadhani wasia wako kwa watu ambao wanajulikana, ambao pengine watakuja kuoana au kuwa na kuoana na watu ambao wanajulikana pia, kitu gani unawaambia Abdul?
Yeah. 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 Nadhani privacy. Kuna vitu ambavyo inabidi viwe privacy sana. Unajua vijana wapitii maswaibu mengi. Ndio maana unakuta vijana wakipata mtikisiko kidogo tu kwenye ndoa wamekimbilia mitandaoni. Yaani unaweza kusema huyu hayuko sawa huyu. Ukiangalia tunaona huyu hayuko sawa. Kwa hiyo nadhani tujitahidi kuwa na vifua na ustahimilivu.
Yeah.
Yeah, tunaona unapokutana na watu ambao kabisa huyu ni public figure anatambulika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia sana. Yeah.
Okay, muziki.
Yeah.
So kwa ubaya, okay?
Yeah.
Lakini kwa kipindi kirefu kumekuwa kuna majina mawili yanazungumzwa na sasa hivi la tatu limekuja.
Yeah.
Diamond, Alikiba, sasa hizi kuna na Konde Boy.
Yeah.
Inakukera?
Hainikeri. Hainikeri kwa sababu mi ni mtu ambaye napenda kuwa katikati kila siku kwa sababu na access ya kwenda juu, access ya kwenda chini. Kwa hiyo ni mimi nichague tu niende wapi. Lakini pia juu sana si pazuri. Kwa hiyo at least niendelee tu kupanda taratibu, speed yangu ya kinyonga ambayo itaishi milele. Unajua ni afadhali ya chemchem kuliko mafuriko. Unaona? Kwa hiyo chemchem kila siku unalokota. Ikipita tsunami leo mpaka ije tena kidogo mtihani. Kwa hiyo napenda kuwa hapa nilipo. Yeah.
Sio wa moto, sio wa baridi.
Yeah.
Katikati.
Katikati hapo.
Na kama ukienda sehemu, kwa sababu wakati mwingine huwa mnaenda wote pamoja, si ndio, mnafatana.
Yeah. Yeah.
Shangwe zinakuwa kwa watu wawili tu au mtu mmoja tu. Ukiwa kama
Kuna shangwe za kwenye kamera, alafu kuna shangwe ambazo zinakuaga live. Yes, so inategemeana. Labda shangwe zako akaenda kuwekewa mwingine kwenye kamera, inaweza ikaweza pia.
Haya mambo yanatokea, si ndio?
Yanatokea. Shangwe zangu kwa mtu inatokea. Watu wana makameramani wao wanachukua ma content wana nini. Maeditor wako vizuri sasa hivi, watoto wamepiga, wameiva.
Wameiva.
Kwa hiyo kikubwa tu ni picha ya uhalisia unayo moyoni mwako, unajua nafasi yako, unajua nikitokea sehemu kwamba watu wanajua JANJARO is here. Inatosha.
Okay.
Yeah.
Tunarudi kwenye mapenzi. Ulivyomalizana na ndoa yako hivi karibuni nimesikia umemvisha pete mtu mwingine, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini na yenyewe pia ile ilikuwa public. Au kufanya kimya kimya. Tulionyeshwa mlikuwa sijui kwenye boti, sijui MV Maendeleo huko au Mapinduzi, mkavalishana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yule umemjua kwa muda gani na unadhani ni anakufaa, yuko salama na ni wa ukweli?
Nimejaribu kumpitisha mitihani mingi sana yule binti.
Anaitwa nani?
Lakini anaitwa Alina. Lakini ni mwanamke. Unajua kuna kipindi ulikuwa unakaa unatamani uone mwanamke ambaye anaweza kukupikia, kukufulia, uamke umkute asubuhi anafanya usafi.
Huyo mwanamke au house girl?
Mwanamke.
Na kuzingua, twende.
Unaona? Unapata mwanamke ambaye anaweza akakuelewa katika situation yoyote, ambaye anaweza akasimama na wewe katika hali yoyote. So naona ni mtu sahihi na pia si public figure. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata mambo yetu yakitokea mikwaruzo basi ni mambo ambayo yataisha ndani ya familia. Pia ni mtu ambaye anacho cha kupoteza na hofu ya Mungu pia. Ana kaka na wadogo, wote wanamtizama. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua in short. Yeah.
Na ndoa karibuni ama ni pete tu and then unacheza cheza hapo?
Mimi sichezi chezi. Unajua mimi ni mtu ambaye naogopa sana kufanya vitu vingi. Kwa hiyo sidhani kama itachukua muda sana kuweza kufika, sababu hatua tayari zinaanza. Kama unavyoona safari ya kwanza tayari. Kwa hiyo tutarajie chochote inshallah.
Tumuongelee mzee wako tena, turudi kule.
Yeah.
Ni wakati wa kumpa vyeo vyake kama anavyo, na kama hana nyota inabidi tumshushe tuseme hapa pa.
Yeah.
Lakini naamini alikuwa ni mtu mzuri sana.
Sana.
So niambie kuhusu mzee wako, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Dingi yangu mimi. Dingi yangu zamani alikuwa na story sana, yani alikuwa na story, yani Ni mtu ambaye ukikaa naye yani ana story huwezi kuboreka hata siku moja.
Hauboeki.
Afu babangu ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuvaa kiatu cha mtu yoyote katika hali yoyote. Yani unaona hata ile ikitokea mambo katika familia yao, yani ndo alikuwa wa mwisho kwao, lakini unamwona ndo yuko front kwenye kila kitu. Yani alikuwa ni mtu wa watu sana.
Okay. Na kitu gani kilitokea mpaka akafariki?
Yeah. Baba mazingira alofariki
Haikuwa poa.
haikuwa poa.
Alikuwa anaumwa.
Hakuumwa.
Ghafla tu. What happened?
Ghafla tu.
Maskini. Hakuamka au?
Tukasema acha tumwachie Mungu.
Maskini.
Yeah. Kwa ghafla tu. Kwa sababu hata hospitali hamna ambacho kilionekana.
Walifanya postmortem baada ya kufariki na hakuwa na tatizo lolote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaamini imani za kishirikina pengine?
Hapana, ndio maana tulimwachia Mungu tu. Yes.
Na bado alikuwa yuko na mamako.
Yeah. Wana wamezikana, kauli yao ya kuzikana waliitimiza.
Maskini. Ndio ile kwenye nyimbo yako.
Yeah.
So katika maisha yako Abduli, kuna majuto yoyote uko nayo?
Yeah.
Labda kuna vitu ulishawahi kuvifanya ambavyo haukupendezwa navyo na pengine labda muda ukirudishwa nyuma unaweza kufanya tofauti?
Nadhani shule. Kama ningeweza kurudishiwa muda kidogo shule, lakini majukumu yameshakuwa mengi. Lakini kikubwa ni kuendelea tu kujifunza kuyafuta yale makosa. Yes. Umri wangu pia ni mdogo sana, nisipeleke huko kwa sababu bado uwanja wangu ni mpana. Ni katika kuta nne labda ndo niko kuta ya pili, bado nazunguka. Kwa hiyo safari yangu ni ndefu ya kuweza kufanya mabadiliko yote ambayo yalikuwa yametokea nyuma.
Ndio.
Yeah.
Okay, so kuna story ile ya nyuma kidogo itabidi turudi ya mapenzi yako kwa Madee and then mkaja mkakosana, ikawa story kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kama hautojali ningependa uniambie kitu gani kilitokea? Ni shetani gani alikuingia au kuna mtu alikutia maneno au wewe mwenyewe uliamka tu ukasema you know what, I'm weak off and I'm out of here?
Nadhani bale ni mtihani vijana wengi walifeli na mimi nikiwemo. Yeah. Nilijikuta nimekuwa kabla ya umri. So iliweza kuniaffect sana. Unajua ustaa unakuja na marafiki wapya, watu wapya. Kuna vitu ambavyo utatamani kuvifanya au wewe ukikaa unakuwa unaona wenzako wanavifanya wewe huvifanyi. Lakini kumbe wewe huvifanye kwa sababu bado ni mtoto, huruhusiwi, inabidi usikilizie. So ni vitu ambavyo mimi niliona nimeshakuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliniponza sana. Yeah.
Mlirudiana vipi sasa?
Yaani Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ndo alinirudisha tena kwa Madee.
Baada ya wewe kuomba lakini.
Yeah. Sababu niliona huku mtaani sasa nitakufa huku watanipiga moto.
Maskini.
Yeah, kwa hiyo mkubwa aliweza kuweka kikao pale, tukaongea, tukajenga na Madee, na Madee love yake ambayo ilikuwa kwangu ni nje hata ya music. So yaliisha kiwepesi tu. Na tukarudi kufanya kazi na ndo mpaka sasa unavyoona.
Okay, nice one.
Yeah.
Unadhani huo hodari wako ni nini?
Uhodari wangu mimi ni machachari sana.
Machachari kama Morrison.
Yani mimi ni machachari yani.
Sasa umachachari haufikigi mbali. Inabidi uwe mkali yani.
Yani mimi ni mkali alafu ni machachari yani mwenyewe. Yani mimi ni machachari yani sijawahi kuwa boya. Ni mtu ambaye naamini sana katika focus yangu, yani nikifocus kwenye jambo mpaka likae sawa, ndo hata akili yangu huwa inatulia. Mimi ni hustler. Yeah.
Na unadhani kuna watu ambao wanakuangalia wanajivunia wewe kabisa?
Of course, na pia ni kioo kwa vijana wengi sana ambao wako mtaani, ambao kuna watu ujue zamani tunaamini yani mpaka mtu uje utoboe ujue mzee ujue, lakini sasa hivi tunaona vijana wadogo tu wakipewa fursa wanatumia vizuri na tunaweza kuona matunda yao hata kuzalisha vipaji vingine, watu wengine. Kwa hiyo nadhani mimi nipo katika hicho kiwanda. Yeah.
Kuna mtu yote ambaye unamjua ana kipaji sana lakini bado hatujamjua? Ungependa kumpa shout out?
Of course, mimi niko na artist ambaye anaitwa Genius Genie X66. Pia ni producer wangu na ndo mtu ambaye yupo hata katika production yangu ambaye nafanya naye.
Ambao hata album yangu ambayo naenda kui-release yeye ka produce nyimbo 9 na album ina nyimbo 10.
Okay.
Yeah.
Na unadhani kama usingekuwa mwanamuziki ungekuwa unafanya kitu gani?
Mimi kama nisingekuwa mwakinyo fulani hivi, basi ningekuwa muuni fulani hivi ambaye nishazikwa tosha sahau yani.
Hivi kuna mahusiano gani, Abduli, ya Uarusha na ubabe?
Yeah. Ile ni mentality zetu zilivyojengeka. Yaani ukizaliwa Chuga, yani unaona hii ni Chuga hii. Lakini tunashukuru Mungu kizazi kinavyoenda mabadiliko. Unajua sio unamkuta mtu Arusha anamsikiliza Jux kabisa, akamsikiliza Jux ana. Unaona kweli Arusha sasa hii imechange. Samani. Ay, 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 ay.
Ni ngumu tu.
Kwanza wanakutamani, yani unapita watu wanakutamani, yani huyu Dar es Salaam, yani huyu. Watu walitoka t-shirt zao zimeandikwa sipapendagi da. Watu wanatoa t-shirt sipapendagi da.
Haiwezekani. Why?
Basi tu yani inakuwa hivyo. Yeah, nadhani sasa hiyo kizazi imeenda. Imeenda. Yeah.
Na unadhani ni sawa kwa hivyo, yani kwamba kichwa ngumu kiasi hicho?
Yani kuna watu hawaelewi. Yani kwanza watu hawaelewi. Unakutana na mtoto mdogo hivi watenga mbili na ushia na kutolea ofisi, yani usiku mkutana hivi. Ukishasikia tumtolee ofisi huyo boya. Bora ukimbie. Yani ofisi inavutika kisu kubwa hivi afu warudi nyuma. Hii kizazi 2000 kuja hivi. Hawaelewi. Hawaelewi.
So we part yako unaiplay vipi kama mtu ambaye ushai kuishi maisha hayo, lakini umejitoa huko, umejikomboa na saizi unajua jema na baya?
Yeah. Yeah. Mimi ni mtu ambaye hata nikiwa Arusha ni mtu ambaye nakaa sana street. Kwa hiyo nakaa naona sana vijana ni sometimes wanavyofungana mota vile wanajazana upepo, naambia hapa hii haiko sawa hii. Hii hata mabraza wangefanyaga hivi sasa hivi msingekuwa nao hapa, hii mko speed sana. Kwa hiyo inakuwaga hivyo sometimes.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nimefurahi sana kuona mdogo wangu.
Asante sana.
Nakumbuka toka zamani.
Kweli.
Nimefurahi umekuwa, na kutakia kila lenye heri katika ndoa yako ya hivi karibuni.
Yeah. Inshallah. Inshallah. Yeah.
Mungu akujalie watoto wengi kama hivi viazi vilivyojaa hapa.
Inshallah.
Na pole kwa mzee wako. Natumai mamako anajivunia wewe sana, si ndio eh?
Asante sana. Yeah, yeah.
Okay, nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Alright, so you guys, I hope mmeenjoy na mmechota viwili vitatu kutoka kwa mshikaji ambaye amekuwa katika macho yetu. Tunamuona kabisa toka yuko mdogo kama miaka 12 mpaka saizi ana miaka 25. Maisha yake ameyanyosha kama ambavyo umeona, alipitiwa hapa na pale, lakini anajitambua kwa mujibu wa maongezi yake, na hata nikimwangalia kwenye macho yake naonekana amekaa sawa sawa. Mimi nakutakia kila la heri, lakini tafadhali usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, asante kwa kuangalia Salama na Janjaro.
It's alright. Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.